Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Qatar yapewa masharti 13 kutekeleza katika siku 10 tu kutokana na sakasaka sekeseke la Mashariki ya Kati. Ulaya yasema itaweza kuendelea bila ya kuwepo kwa Uingereza baada ya Uingereza kujitoa Ulaya. Umoja wa Mataifa wafanya kongamano la kutafuta fedha za kusaidia mamilioni ya watu waliokimbilia Uganda.
Na katika michezo, Kenya yaandaa majaribio ya riadha. Wanariadha watakayewakilisha nchi hiyo katika mashindano ya dunia mjini London wateuliwa, ambayo Kenya ndio mabingwa watetezi.
Falling off. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Mgogoro unaoendelea kati ya Saudi Arabia na washirika wake na jirani wao Qatar unaonekana kuchukua sura mpya. Nchi za Saudia, Bahrain, Imarati na Misri zimetoa masharti 13 ambayo yanasema Qatar inapaswa kutimiza ndani ya siku 10, ikiwemo kufunga shirika lake la utangazaji la Al Jazeera, kufunga kituo cha jeshi nchini Uturuki na kutounga mkono Muslim Brotherhood na makundi mengine ya Kiislamu. Beryl Wambani anaripoti zaidi.
Ni mgogoro mkubwa zaidi wa kisiasa kuwahi tokea katika kanda ya Ghuba kwa miongo kadhaa. Na sasa Qatar imepewa siku 10 tu ili kutekeleza masharti ikiwa vikwazo dhidi yake vitaondolewa. Saudi Arabia, Misri, Imarati na Bahrain wanaishtumu Qatar kwa kufadhili makundi ya kigaidi na kuvuruga amani katika kanda hiyo, madai ambayo Qatar imekanusha vikali. Kulingana na habari zilizofichuka, Qatar wanapaswa kusitisha uhusiano wao wa kidiplomasia na kiuchumi na Iran. Pia kufunga kituo cha jeshi nchini Uturuki, jambo ambalo Ankara halitaki lifanywe. Kisha kuna shirika la utangazaji la Al Jazeera linaloungwa mkono na serikali ya Qatar. Shirika hilo ni mojawapo ya mashirika ya Kiarabu lenye watazamaji wengi zaidi. Qatar imeelezewa kuwa lazima ilifunge shirika hilo, labda ni pamoja na lile linalotangaza kwa Kiingereza. Ikiwa ni hali ambayo haijawahi kutokea, Qatar imekumbwa na vikwazo vya kidiplomasia na kiuchumi kwa zaidi ya wiki mbili sasa. Wizara ya masuala ya nje ya Marekani ilionyesha kushangazwa na mgogoro huu na ikawashauri majirani wa Qatar kutoa masharti yatakayotekelezeka ili kuondoa vikwazo.
Now that it's been more than 2 weeks since the embargo started, we are mystified that the Gulf states have not released to the public nor to the Qataris the details about the claims that they are making toward Qatar.
Kwa kuwa ni zaidi ya wiki mbili tangu vikwazo viwekwe, tumeshangazwa kuwa mataifa ya Ghuba hayajatoa hadharani wala kwa Qatar maelezo kuhusu shutuma wanazoitupia Qatar.
Masharti haya yametolewa hadharani, lakini tunasubiri majibu kutoka kwa Qatar. Hata hivyo, tayari inajumuisha masharti ambayo Qatar imesisitiza kwamba kamwe haitokubali kutimiza.
Tulizungumza swala hili sasa na Mohamed Isa, tunaungana naye mchambuzi wetu wa masuala ya Mashariki ya Kati akiwa Morogoro nchini Tanzania. Mohamed Isa, umesikia masharti 13 siku 10, jambo hili linawezekana kweli?
Haliwezekani kwa kweli, ni kama vile kwamba wanamtafuta ambazo wao watakuwa wamezipanga, lakini masharti waliotoa ni yale ya kumwambia mtu kwamba tunakupa masharti ambayo tunajua hauwezi kuyatekeleza ili sisi tufanye kile ambacho tunataka kufanya dhidi yako.
Na watafanya nini sasa? Kwa sababu ukitizama kwa mfano kufunga kile kituo ambacho wanakiendesha kwa pamoja na Uturuki. Sasa Uturuki ndio kama iko katikati ya haya masharti, kwa sababu Uturuki iko karibu sana na Saudi Arabia na pia iko karibu na Qatar. Sasa ina kama vile imepewa changamoto ya kuchagua rafiki.
Ni kweli Uturuki ilikuwa inataka kucheza karata pande zote mbili, Qatar ipo na huku pia ionekane mzuri kwa upande wa Saudi Arabia na washirika wake, lakini kwa hali inayokwenda nadhani itafika mahala Uturuki itabidi iangalie maslahi yake zaidi, hasa kuhusu swala la kujiunga na Umoja wa Ulaya na mambo ya kibiashara na nchi za Ulaya. Hapo Qatar itakuwa imepoteza rafiki wa karibu, lakini pia itakuwa ni nafasi kwa Iran sasa kujisogeza kwa Qatar. Ni vile wanasema kwamba wakati mwingine yani hasira ya mkizi ni faida kwa mvuvi. Hivyo Iran ndio itakayoweza ikafaidika zaidi na hali hii inayoendelea hapo Mashariki ya Kati.
Naam, ni mtihani mgumu sana. Unadhani Qatar sasa itaamua kujitenga na mataifa haya ya Kiarabu au itaamua kusalimu amri na kutekeleza haya ili kurudi katika nchi za mataifa ya Kiarabu? Mohamed.
Au uvumilivu ambao Qatar itaonyesha mpaka kiasi gani, kwa sababu kila jambo, kila binadamu au kila taifa lina muda wa mwisho wa uvumilivu. Wanaweza kufika mahala pale sasa, wakishafikia hapo ndio unaweza ukaona Qatar inabadili msimamo, lakini mpaka sasa hivi inaonekana Qatar yenyewe inasema nyinyi mnafanya hivyo na mimi na maamuzi yangu mimi mwenyewe. Ni jambo ambalo linazidi kuonyesha mvutano uliopo baina ya mataifa hayo ya Ghuba na linazidi kuhatarisha amani. Kusema kweli ni kutokana tu na kwamba nguvu zinazochochea huu mgogoro ziko nje ya Mashariki ya Kati yenyewe. Sasa kama mataifa haya hayakuweza kugundua nguvu hizi zinazochochea, mwisho wa yote inaweza kufika hatua mbaya sana kama iliyotokea Yemen, inaweza ikapigwa Qatar.
Naam, tutaendelea kulitazama kwa karibu kabisa swala hili la Qatar. Asante sana Mohamed Isa ukizungumza nasi moja kwa moja kutoka mjini Morogoro nchini Tanzania. Tunaomba radhi hapa na pale kulikuwa na hitilafu kidogo za sauti. Naam, tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Rais wa zamani wa Botswana Ketumile Masire amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 91. Akiwa kiongozi mashuhuri wa vuguvugu la ukombozi, aliongoza Botswana kwa karibu mihula miwili baada ya kushika madaraka mwaka 1980, akisimamia kipindi cha utulivu na ukuaji endelevu wa uchumi. Baada ya kuacha madaraka, alijihusisha sana na jitihada za kuleta amani katika nchi kadhaa za Kiafrika, ikiwa ni pamoja na Msumbiji na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Asili ya binadamu haitofundishwa tena katika shule za Uturuki chini ya mipango mipya inayotangazwa na Wizara ya Elimu. Ilisema asili ya binadamu ni ya kujadiliwa, kubishaniwa na kutatanisha sana kwa wanafunzi. Hatua hiyo inaelekea itakasirisha chama cha upinzani kisicho na ushawishi wa kidini ambacho kinamlaumu Rais Recep Tayyip Erdogan kwa kuangamiza maadili ya nchi hiyo. Polisi wa hapa London wanasema wanafikiria kufungua mashtaka ya jinai kama sehemu mojawapo ya upelelezi kuhusu moto uliozuka kwenye jengo hili la ghorofa mjini London ambao liliua watu wasiopungua 79. Maafisa wanasema vifaa vinavyotumiwa kuyakinga majengo dhidi ya baridi na hali mbaya ya hewa katika jengo hili havikukidhi viwango vya usalama. Naam, tukisalia Ulaya, mwaka mmoja kamili uliopita Uingereza ilishuhudia tetemeko kubwa la kisiasa wakati taifa hili lilipopiga kura ya kujiondoa kwenye Umoja wa Ulaya. Wiki hii mazungumzo rasmi ya talaka hiyo rasmi yameanza na tayari unaweza kusema kuwa kuna mzozo kuhusu hatma ya watoto ambao ni raia waliokwenda nchi za Ulaya na waliokuja hapa Uingereza na sasa hawajui haki zao ni zipi baada ya talaka hiyo ya Brexit. Waziri Mkuu wa Uingereza Theresa May amesema ametengeneza mazingira mazuri kwa raia milioni 3 wa Ulaya wanaoishi hapa Uingereza. Kimsingi wataruhusiwa kubakia iwapo wameishi kwa miaka 5. Hata hivyo, jambo hilo halijapokelewa kwa furaha sana. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Ufunguzi wake ulifanyika vizuri, lakini je, imetosha? Jana viongozi wa Muungano wa Ulaya EU kimya walimsikiliza Theresa May.
I want to reassure all those EU citizens who are in the UK, who've made their lives and homes in the UK, that no one will have to leave.
Nataka kuwahakikishia raia wote wa EU ambao maisha yao yamekuwa Uingereza ndio nyumbani kwamba hakuna atakayetakiwa kuondoka.
We won't be seeing families split apart.
Hatutazitenganisha familia.
This is a fair and serious offer.
Hili ndio pendekezo sawa kabisa.
Lakini EU haikubaliani naye. Pendekezo lao wenyewe tayari limewasilisha likiwa na manufaa zaidi kwa watu wote milioni wanaoishi, wakiwemo raia wa Uingereza ambao wamekuwa wakiishi katika nchi za Muungano wa Ulaya. Mpango wa EU hautowanyima watu haki zozote zilivyo hivi sasa. Baadhi ya viongozi wa EU wana wasiwasi kwamba pendekezo la Theresa May huenda likawaathiri raia wake.
It's a good first proposal, which I appreciate, but it's clear that we have to invest much more work.
Ni orodha ya mapendekezo mazuri, lakini ni wazi kwamba inatubidi kufanya mengi zaidi.
There are a lot of other citizens who are not covered with Mrs.
Kuna raia wengine ambao hawakuguswa na pendekezo la Bi May.
May's proposal, and this will be part of the negotiations.
Jambo hili litabidi kuzungumzwa.
Hivyo basi, masuala ya EU yanahitaji kufafanuliwa. Nani hasa anayestahiki na nani asiyestahiki kwa mkazi? Kwa mfano, mume, mke na watoto wao wataweza kuja siku za usoni?
Lini itakuwa tarehe ya mwisho ambapo watu watakuwa hawawezi tena kudai haki mpya? Na kuna hakikisho gani nchini Uingereza kwamba itaheshimu haki hizi siku za usoni? Kwa kutumia udhamini upi? Je, kutakuwa na mahakama za kutoa maamuzi? Masuala haya ni muhimu sana kwa muungano huu wa Ulaya ambao utazingatia na kutoa jibu lao.
If we compare the current level of
Ukilinganisha haki ya hivi sasa walionayo raia na kile ambacho tumekisikia kutoka kwa Waziri Mkuu wa Uingereza, ni wazi linahusu kupunguza haki za raia wa EU nchini Uingereza.
Kumbuka, suala la ukaazi wa raia ni kizingiti cha kwanza tu katika mazungumzo ya Uingereza kujitoa katika muungano wa Ulaya. Hata kama suala hili litafafanuliwa, basi kuna mengine zaidi siku za usoni. Suluma Kasim, BBC.
Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Mataifa ya Ghuba yaliyokatiza uhusiano na Qatar yamewasilisha orodha ya masharti ikiwemo kufunga shirika la utangazaji la Al Jazeera. Mwaka mmoja uliopita kamili, Uingereza ilishuhudia tetemeko kubwa la kisiasa wakati taifa hili lilipopiga kura ya kujiondoa kwenye Umoja wa Ulaya. Waziri Mkuu wa Uingereza Theresa May amesema ametengeneza mazingira mazuri kwa raia wanaoishi hapa Uingereza. Equatorial Guinea ni miongoni mwa nchi za Afrika zilizokubali kuchangia kwenye mfuko wa kusaidia Uganda kutokana na wimbi kubwa la wakimbizi wakitokea Sudan Kusini. Mkutano maalum wa kuchangisha fedha uitwao Mkutano wa Mshikamano umemalizika nchini Uganda, huku kukiwa na ahadi ya kutolewa kwa dola milioni 358 mpaka sasa. Umoja wa Ulaya umetoa kiwango kikubwa zaidi, huku Equatorial Guinea ikitoa dola za Kimarekani milioni 5 na Gabon dola 250,000. Esther Kahumbi ana maelezo zaidi.
Ni mwisho wa safari ya uchungu tena ya kuogofya kwa watu hapa. Wengi wametembea kwa majuma bila chakula wala maji, na baadhi wamefunga safari hii wakiwa peke yao, kama Peter mwenye umri wa miaka 16 ni yatima na alitoroka Sudan Kusini mwezi jana.
Walikuja usiku wakampiga risasi jirani wangu mgongoni, kisha wakaanza kumkatakata. Niliona pengine watanigeukia, kwa hivyo nikaamua kutoroka na kutafuta mahali salama.
Idadi ya watu ni kubwa mno. Kambi hii ilifunguliwa Februari na tayari inawapa hifadhi watu 100,000. Mkuu wa Umoja wa Mataifa alifika hapa kujionea mwenyewe changamoto iliyopo.
Ni wakati sasa vita hivi vimalizwe. Ni wakati wa jamii ya kimataifa kuwasaidia wakimbizi na iwaonyeshe Waganda ukarimu walioonyesha.
Na hii ni kambi ya Bidibidi. Kwa chini ya mwaka mmoja imekuwa kambi kubwa zaidi duniani na watu robo milioni. Jambo la kipekee hapa ni kuwa kila familia inapewa kipande cha ardhi kujenga nyumba na kulima. Biashara na shule zimekuwa. Hii ni moja ya zile kubwa zaidi. Ina wanafunzi wa Sudan Kusini na hata baadhi ni Waganda. Mwalimu mkuu mwenyewe ni mkimbizi.
Life in Uganda is fair.
Maisha hapa Uganda ni afadhali. Tulipowasili tuliruhusiwa kama wakimbizi na kupewa chakula na vitu vingine. Shule zilifunguliwa. Wakimbizi pia wanaruhusiwa kutembea nje ya kambi.
Lois amehamia mji mkuu karibu na hapa alipopata kazi katika zahanati, lakini maisha kwa wakimbizi wanaowasili sasa bado ni magumu.
Nataka kurudi Sudan Kusini. Kila siku natamani kurudi. Kuishi kwa wenyewe ni vigumu sana.
Waganda wamekuwa wakarimu, lakini kufuatia idadi kuu ya wakimbizi, rasilimali zilizopo zimekamuliwa kupita kiasi. Esther Kahumbi, BBC.
Na kutoka Uganda twende sasa Kenya. Kitoweo cha samaki wakati wa mwezi huu wa Ramadhani kinapendwa sana hasa na wakazi wa pwani ya Kenya ambao wengi ni Waislamu. Hata hivyo, upatikanaji wa kitoweo hiki ni mgumu kutokana na wavuvi kushindwa kupata samaki wa kutosha. Soko la samaki linaendelea kukumbwa na uhaba huku bei nazo zikipanda. Lakini nani hasa wa kulaumiwa? Mwandishi wetu Abdinur Aden amekwenda kufuturu Mombasa na kututumia taarifa hii.
Baada ya kipindi kirefu baharini, maboti ya wavuvi yanarudi ufuoni, lakini pasipokuwa na samaki wa kutosha. Kwa miaka mingi, jamii za pwani kama hizi Zimekuwa zikivua samaki katika maji yaliyowazingira bila wasiwasi kwamba rasilimali hii tele huenda ikatoweka. Lakini samaki leo wamepungua na mvuvi huyu hajafurahishwa na hilo.
Zamani huchukui masaa mengi. Ukiondoka asubuhi saa 12 asubuhi, saa 6 mshafunga kazi na mshapata samaki. Hali inakuwa mbaya sasa ya samaki. Hatuachi kwa wakazaa wale samaki, tunawakamata katika mimba zao, tumbo yao bado hawajatupa mayai, si tunawakamata.
Ndani ya soko hali ya kushindania samaki imepungua. Wafanyibiashara wanasema kuna upungufu wa wateja sokoni kutokana na uhaba wa samaki. Kwa kawaida kamba hawa wamezoeleka kutapakaa katika meza hii ya uuzaji samaki hapa mjini Mombasa, lakini leo hii wamelazimika kugawana nafasi na samaki wa aina mbalimbali, ishara tosha ya uhaba wa samaki unaoendelea kushuhudiwa hapa nchini Kenya, na wengi wanalaumu masuala mbalimbali yanayoendelea hapa baharini. Sekta ya samaki nchini Kenya inaonekana kuathirika na upanuzi wa bandari na ujenzi mbalimbali wa miundombinu.
There has not been a lot of fish coming into the market, especially now that there's an increased activity along the Indian Ocean.
Kumekuwa hakuna samaki wengi wanaoletwa sokoni katika siku za hivi karibuni, hasa ukiangalia kwamba kuna shughuli nyingi sana zinazoendelea katika Bahari Hindi. Kuna ujenzi mwingine wa upanuzi wa barabara inayoitwa Dongo Kundu upande ule mwingine, na hii yote inafanyika katika maeneo ambayo zamani kulikuwa kunapatikana samaki wengi sana.
Meaning when you have the port expanding, when you have Dongo Kundu expanding, that whole area, which was a catchment area for fish like lobsters, prawns.
Baadhi ya wafanyabiashara wa samaki sasa wamebadilika na kuwa wapara samaki. Wafanyabiashara walilitegemea soko hili.
Nimeona tofauti kubwa katika Ramadhani zote. Ramadhani hii tumeona watu wamepungua sana kwa samaki. Watu wengi si kama tumefanya kazi miaka yote iliyopita. Safari hii watu wamepungua sana, samaki wamekuwa kidogo na watu wamepungua pia.
Wengi hutegemea samaki kwa mahitaji yao ya lishe bora, lakini huku kitoweo kinachopendwa zaidi pwani kikipungua, watu sasa wanatafuta chakula tofauti kinachowavutia. Kwa sasa hatma ya wavuvi haifahamiki. Abdinur Aden, BBC, Mombasa.
Namna samaki wa iftari, sijui utafanyaje, lakini utafanyaje ukiwa mazoezini na ukiwa na somo kali?
Kila ikipanda unaona unakuwa mkubwa na pia unaweza kuimiliki vizuri. So sasa hii naisikia vizuri na pia hatujakuwa na games nyingi kwa hii Ramadhani. But mazoezi inatulemea, lakini hivyo hivyo tunafunga tu.
Dayo atatuelezea zaidi katika habari za michezo. Hii ni London. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, na sasa ni habari za michezo. Tuende kwake Dayo Yusuf. Dayo.
Naam, asante sana Salim. Naam, karibu tuingie katika michezo ambapo tunaanza na riadha, na Kenya imeandaa majaribio ya siku mbili kuwachagua wanariadha watakaowakilisha nchi hiyo katika mashindano ya dunia yatakayofanyika mjini London mwezi Agosti. Katika hatua mpya kabisa kukabiliana na tatizo la utumiaji wa dawa za kusisimua misuli, shirikisho la riadha Kenya limeweka awamu tatu za kupimwa kwa lazima kwa wanariadha wote wanaoshiriki, kuanzia kabla ya majaribio, wakati yanaendelea na wakati mwingine wowote hata baada ya kumalizika. Majaribio haya yatakayomalizika siku ya Jumamosi yamewavutia wanariadha 250 ambao kati yao watateuliwa watatu katika kila shindano kuiwakilisha taifa. Kenya ndio mabingwa watetezi baada ya kuibuka washindi wa dhahabu 7 mwaka 2015 na jumla ya medali 16 mbele ya Jamaica na Marekani. Matokeo ya orodha ya walioteuliwa yatatolewa hapo kesho. Kampuni ya kucheza kamari kutoka Kenya, SportPesa, iliyopata umaarufu duniani kwa kufadhili klabu kubwa za michezo, inaendelea kughadhabishwa na hatua ya serikali ya Kenya kuwatoza kodi ya asilimia 35. Serikali inasema kwamba imechukua hatua hiyo ili kudhibiti mchezo huo, kwani watu wengi wanatokomea katika uchezaji kamari, hasa watoto.
Good morning, ladies and gentlemen. We, the Association of Gaming Operators of Kenya, represent casinos, lotteries.
SportPesa inafadhili michezo mingi ikiwemo ligi kuu ya soka nchini Kenya, ipo pia katika raga, misumbwi, mashindano ya magari, riadha na hata kabadi. Pia imefadhili kiasi kikubwa klabu za Ulaya kama vile Southampton, Hull City, Everton na hata Arsenal. Sasa mwenyekiti wa SportPesa Kenya anahofia kwamba kodi kama hiyo itawalazimu kusitisha ufadhili wao.
We have no choice but to reconsider. We will be giving notice to all the beneficiaries of our sponsorships to inform them that we will not be able to support or sustain any sponsorships effective January 1st, 2018.
Hatuna budi kuzingatia upya na tutatoa ilani kwa wote wanaofaidi kutokana na ufadhili wetu, kuwajulisha kuwa hatutaweza kuendelea au kumudu ufadhili huo kuanzia tarehe 1 Januari mwaka ujao. Kodi hii itasababisha watu kufunga biashara zao na itaruhusu sasa uchezaji kamari haramu kuendelea au kuanza hasa wanaocheza kupitia makampuni ya nje.
This tax, the effect will be to close down all our businesses and to allow for illegal operations either to start or continue and offshore gaming.
Naam, Ramadhani inaelekea kumalizika katika labda siku moja au mbili zijazo, lakini kwa mwezi mzima Waislamu wamekuwa wakifunga kuanzia alfajiri hadi magharibi kila siku. Na kama ulifikiria wachezaji Waislamu walikosa kushiriki michezo, umekosea. Wengine waliona mtihani mgumu sana kucheza wakiwa na saumu kutokana na kuzidi kiu au njaa. Sharif Muhammad ni mcheza soka wa timu ya Bandari nchini Kenya.
Kusema kweli, kuna first ilikuwa Ramadhan za kwanza kabla sijafuata experience vizuri ya games. Ilikuwa siku za games ilikuwa sifungi kwa sababu ilikuwa inanilemea sana. But last 3 years ilikuwa ninafunga, na pia uzito huko katika Ramadhan kwa sababu for morning itakuwa hujakula kitu na haunywi maji ile time ya game, na hapo game ni speed na kuna challenges nyingi kwa hiyo game, so ni lazima itakuwa ngumu kwangu, lakini na manage kwa sababu mwenyewe nimeamua kuwa nafunga na nacheza hivyo. Lakini kila ikipanda unaona unakuwa mkubwa na pia unaweza kuimiliki vizuri. So sasa hii nasikia vizuri na pia hatujakuwa na games nyingi kwa hii Ramadhan. But mazoezi inatulemea, lakini hivyo hivyo tunafunga tu.
Hongera kwake, na ni hayo katika michezo. Kwako Salim.
Asante sana Dayo Yusuf. Naam, tuangalie ujumbe wako kuhusiana na futari hiyo tulizungumzia. Salumu, asante sana umeniandikia. Salumu Ali huko Kondoa nchini Tanzania unasema wewe kinachokuvutia katika Ramadhani hii ni tambi na maharage. Asante sana. Krama Jose Mosha wa Dar es Salaam anasema mimi huwa nikialikwa kwenye futari huwa napendelea ule uji wa pilipili manga na mihogo iliyoungwa na nazi. Na Zubeida Makanyaga anasema vibibi na uji wenye pilipili manga ndio vinavyokuvutia sana. Zuberi Magwe ameniandikia unasema kwamba binafsi unapenda kufuturu chapati na supu ya mbuzi. Sasa hapo unajisikia umefuturu kikamilifu kabisa. Asante sana kwa ujumbe wako huo, na tuendelee kuwasiliana kupitia Facebook, hali kadhalika pia kupitia Twitter. Kumbuka habari zaidi unaweza kuzipata pia kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com kupata matangazo yetu ya radio vile vile. Hali kadhalika kipindi chetu cha TV kitakuwepo hapo baadaye na makala mbalimbali za kusisimua kabisa. Kabla ya kukamilisha matangazo haya usiku huu, kwa muktasari tu ni kuwa mataifa ya Ghuba yaliyokatiza uhusiano na Qatar yamewasilisha orodha ya masharti ikiwemo kulifunga shirika la utangazaji la Al Jaz. Saudi Arabia, Umoja wa Falme za Kiarabu na mataifa mengine yanasisitiza kuwa utawala wa Qatar ufunge kambi ya kijeshi ya Uturuki na usitishe uhusiano wake na Iran. Na Uingereza mwaka mmoja uliopita ilijiondoa Ulaya, na wiki hii mazungumzo rasmi ya kuondoka Ulaya yameanza mjini Brussels. Naam, na hatimaye Waswahili wanasema hasira hasara. Tizama hii barabarani katika mambo ya kuchomekeana. Tizama jamaa wa pikipiki anampiga teke mtu wa gari, mtu wa gari naye anaserereka akaenda akagonga ukuta. Tizama, haijaisha hapo sinema. Jamaa wa pikipiki huyo kaenda, lakini tizama mtu wa gari alivyoenda akagonga kule, ikabenjuka. Lakini nikwambie, ngoja nirudie hizo picha kama tuna muda. Tizama jamaa wa pikipiki anavyomgonga mtu wa gari, mtu wa gari anataka kumkatisha, alafu anaenda kubiringita. Hakuna mtu aliyeumia hapo, huwezi kuamini. Mwisho wa Dira ya Dunia huu.
Nusura yake Mungu. Tutakutana wiki ijayo. Eid Mubarak.
Mimi ni Salim Kikeke, alamsik. Eid Mubarak, weekend njema.